Elsewhere, the public service vehicle operators plying the Imara Daima Mombasa Road route went on strike this morning, decrying the poor state of roads. Now, the operators who paralyzed transport for the better part of the morning in the estate lamented that the roads along the route had progressively deteriorated over time. Now, according to the operators, the roads have poor drainage, and whenever it rains, the roads flood and are rendered impassable. The drivers and conductors said they are forced to go through mechanical checks, often something that has direct implications on the profits. They did call on Embakasi Member of Parliament Ishrad Sumra to repair the roads as funds from the Constituency Development Fund were available for use.
Tumejaribu kuongea na Mheshimiwa Sumra kulingana na hii barabara ilikuwa imechimbika shimo. Mara ya kwanza tuliongelesha yeye, alisema wacha shimo ikue kubwa, pesa CDF, pesa CDF, pesa itoke ikiwa mingi.
Kubwa ndio wapate pesa mingi ikiwa
Sasa sisi tukaamua sisi kama watu wa matatu tunataka tuandamane, tuone usaidizi itatoka pande gani. Tukiangalia gari zikichafuka, ukienda town City Council anashika gari, anasema gari imechafuka. Utakuwa ukiosha gari na kuosha gari ni 200. Kwani utafanyia kazi ya mafuta peke yake ama kuosha gari?
ama stata.
Eh?
Gari inaacha machuma huku chini bana. Hii njia imekuwa mbaya sana, hata juzi niliharibikiwa na gari hapa, ikawa sasa hata nikachuka nikakanyaga hii sewage, hii ni sewage bana.